Dada. Mambo? Samani eh? Auntie. Sore basi, eh? Njoo basi, samani.
Ah, inuka au nifuate. Sasa ndio una shida.
Sawa mama, nakuja. Ah, shida hizi shida shida oh, shida. Mpaka siku ya kufa. Niambie dada.
Safi.
Habari zako?
Nzuri.
Ah, jamani. Dada wewe ni mrembo si.
Kwa hiyo kusaidiaje kama mimi ni mrembo?
Ah, vya kunisaidia ni vingi, lakini kiujumla tu kifupi kwamba mimi kutoka mjini nimekuja huku Bushi, sina kampani. Nataka mtu wa karibu yangu yani kwa kipindi chote nitakuwepo.
Karibu yako, yani karibu kivipi yani sikuelewi yani.
Natafuta mpenzi dada, mpenzi mchumba, pengine inshallah Mwenyezi Mungu akijali anaweza nikaoa kijijini kwetu.
Yeye unatafuta mchumba short time kwa kipindi hiki ambacho upo huku, sivyo?
Sio short time. Yaani short mimi natafuta mchumba. Umeona?
Hivi kaka, kabla ya kunipotezea muda, kwa jinsi unavyojiangalia yani.
Yeah.
Yaani tunaendana endana kwanza.
Usimwangalie mtu jinsi alivyo the way, eh?
Sikiliza nikwambie, sawa?
Yeah.
Katafuta wanafunzi wenzio, sawa? Mimi nadili na walimu na sio wanafunzi kama wewe.
Basi sawa dada, basi sawa.
Umesikia?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kitu kimoja ni kwamba tu
Kaka, usijikanyage kanyage kama umejaza mate mdomoni. Wewe kunihudumia mimi huwezi. Ushanielewa eh? Yaani cha kukusaidia sana sana labda kuna mdogo wangu mmoja anashinda shinda mtaani pale. Yule unaweza ukaendana naye, ukimpa 2000 5,000 kwake fresh. Sawa? Sasa mimi wapi na wapi? Mimi sio 2000 wala 3,000. Sawa eh? Ngoja nikusaidie tu nimpigie simu ili muweze kuelewana.
lakini yeye si mzuri mzuri.
Wewe shida yako ni uzuri au shida ni nini?
Yeah, nataka mchumba mzuri mimi.
Mimi najua unatafuta matumizi, kumbe unatafuta uzuri.
Eh.
Subiri utamuona. Wanaume nyie bwana mnachekesha. Yaani hata mjiangaliagi mnakurupukaga. Ha? Ha. Ha. Shida hizi. Eh, mdogo wangu, mambo. Poa, uko wapi? Sikia nikwambie, unaweza ukaja hapa juu juu hivi huku kama unaelekea nyumbani. Hapa katikati kwenye shamba hili la mzee nani huyu. Fanya haraka basi njoo mdogo wangu pamoja na shida chap. Haya mama, wai nakuaminia. Sasa subiri saizi zako zije, umesikia? Siku nyingine ukikutana na watu kama sisi wewe unatusalimia kabisa mtaani hapa.
Shikamoo dada.
Marahaba. Sasa hivi kana kuja hivi. Yaani hapo kabisa. Hivi, safi niambie.
Yaani hapa niko najiandaa niende gulioni. Si unajua Ijumaa leo?
Hivyo bwana Gulioni. Mimi sasa taratibu za sasa sikiliza. Twende kwenye point. Huyu ni rafiki tu amekuja yuko tuko naye kijijini hapa. Anatafuta mchumba. Sasa nikaona na wewe umemaliza chuo huko pale nyumbani kila siku unasema dada mchumba mchumba mimi sipati mchumba, nikasema bahati imemdondokea mdogo wangu. Vipi uko tayari mama?
Eh, si unajua nilikuwa na shida.
Haya bana, kazi kwenu.
Sasa unasikia shemu?
Mhm.
Kabla hujaondoka, kwa sababu nimetafutia mchumba, huyu mchumba mzuri kwa kweli.
Mm.
Mwenyewe nimempenda.
Nashukuru sana.
Eh.
Hapo sasa tutaenda sambamba.
Eh.
Mm.
Sasa nataka nimwachie nauli kidogo.
Mm.
Baadaye sehemu ambayo utakaa location nzuri tutakapokuwa tunakaa, nitamwambia mje wote.
Haina shida.
Okay.
Mm.
Sasa baby, unasikia? Ngoja. Hii hapa nauli baby, sawa?
Nauli tu.
Hiyo nauli. Utajua mwenyewe utasafiri kwa bodaboda, si kwa usafiri gani? Hiyo ni nauli. Sawa?
Weka vizuri, weka vizuri mdogo wangu. Weka vizuri.
Hiyo ni nauli. Umeona? Na dada yako pia usisahau kumchukua naye aje angalau apate tawaini, sawa? Gari yangu nimepaki pale mbele. Kwa baadaye hata kama utaona umekosa usafiri kama utanipigia, nitakuja kuchukua, sawa? Shemeji, hii hapa utakunywa hata Pepsi hata barabarani shemu wangu. Sasa baby, andika namba yangu hapo ili baadaye unitafute, sawa?
Wewe, hebu nenda kwanza. Wewe, hebu acha ujinga. Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Zuena.
Ndio.
Ni mfanyabiashara, ninauza maziwa. Na maziwa yangu ni matamu sana.
Yanapendwa na wengi sana.
Usintanie.
Sana tu. Nikaona ni vyema nimekutana na wewe nikujuze.
Natoka mazoezini niko vizuri.
Okay, hata mimi naona.
Ah, I see. Sasa nadhani tuuziane pale mbele.
Hapo mbele. Okay, haina shida.
I see. Kwa kweli.
Kaka. Hivi unajua nimechoka. Nimechoka. Yaani kwa hiyo biashara tunaenda kufanyia huko porini?
Unafikiri tunafanyia wapi sasa?
Ah, mimi nimechoka bwana, huko mbali sana kaka.
Sasa sikiliza. Hivi mbele za watu pale kuna barabara, kuna unaonaje maziwa mbele za watu rafiki yangu? Maziwa, utamu wa maziwa mama mzuri. Yaani mkaa kwenye kichaka kizuri kilichotulia, ndipo utoe hizo nguo zako unipe maziwa vizuri.
Ah. Wewe kumbe ni mpumbavu.
Upumbavu gani tena?
Mimi maziwa ninayouza yanauzika sehemu yoyote.
Maziwa sasa niuzie sasa hapa.
Wewe kweli mshamba wewe. Maziwa ninayouza mimi ni maziwa makopo ya Nido. Niangalie. Kuna watu wengine hawana akili.
Sasa
Unawaza upumbavu tu.
mimi nishajinoa kujinoa huku. Na kuvuta vuta mpaka kunakuja tu.
Endelea kujinoa, simama wewe hapo.
Dada, njoo basi hata kimoja tu basi dadangu, hata kimoja tu.
Wewe pumbavu.
Eh?